Une ma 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 une ma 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 ma, niacheni nifie porini. Mwana mtoto wako ni sisimizi, wa kwangu sio sisimizi. Umwanangu kaka kanyegesi, mimi mtoto wangu sio sisimizi, sio sisimizi. Hakuwa na hatia, hakumkosea mtu, hakuandamana, hakumkosea mtu. Mwanangu sio sisimizi, sio sisimizi. Mimi sijakimbia wajibu, ninakimbia huku napiga kelele, napiga kelele, tusaidieni nchi yetu, tunaangamia. Nchi yetu tunaangamia, tunaangamia. Hivi mnasikia wachungaji waombaji nini, kaamka tu asubuhi kafia ndani, kafia ndani. Sawa, ni Mungu anachukua, lakini mimi nawaambia Biblia inasema waovu humvizia mwenye haki wapate kumuua. Nchi yetu wauaji wamefanikiwa sana kuwadhibiti watu wanaowaua wasiseme. Mimi tu, mimi kuwaletea habari, mi nasema mpaka nakufa, mimi nitasema mpaka na uzuri. Mimi sina, sijiwekei waranti kesho nitakuwepo, sijiwekei waranti kwamba nitaishi na kesho, sijiwekei waranti huo, sijiwekei huo waranti, sijiwekei mimi. Mimi najuaga kila siku ni ya mwisho. Kwa hiyo nikisema leo, kesho kaona siko hai, sina deni, sina deni. Nikisema leo, kesho kaniona siko hai, sina deni, sina deni. Mi sijakimbia kufa, mi siogopi kufa. Mimi nakimbia nitafute haki ya kulia, haki ya kulalamika, haki ya kupiga kelele, haki ya kutangaza lililo la haki, kwamba hapana, chini ya wauaji hawa hakuna kesho ya matumaini, hakuna maridhiano. Wanafanya maendeleo gani yanayofanana na uhai wa watu waliowaua? Mimi kwangu nahisi ni dharau. Ndio maana mimi nilikataa kujengewa kanisa, nilikataa kusajiliwa kanisa, nilikataa kufanya kazi. Sio walikuwa wanataka kunipa kazi gani? Nilikataa kwa sababu nilijua ni posho, ni hongo ya tumeua mwanao, pokea usajili huo wa kanisa. Kanisa ngazi ya wilaya nilisajili, nikaendelea. Wakaja kuikataa barua huko walikosema sui taifani, nilikwenda nikaja tulifika kabisa, wakasema wakati huyu ambaye yuko kwenye tume ya uchaguzi huyu nani huyu alikuwa naibu katibu mkuu wizara ya mambo ya ndani, alimwagiza msajili. Wakati huo alikuwa ana kaimu kabla ya Kihampa, alikuwa na kaimu JJ Shengena, alikuwa na kaimu dada mmoja hivi, alimuita ofisini kwake wizara ya mambo ya ndani pale Mtumba, nimekaa naye pale, akasema mpeni mchungaji huyu barua aendelee na kanisa. Yule JJ Shengena, yule dada sijui alipiga na yeye simu kwa nani na kwa nani na kwa nani, akutoa ile barua, akutoa ile barua, huo usajili wa kitaifa. Mimi vyote hivyo nilifuata, vyote hivyo nilifanya. Wakaamua wenyewe wasisajili hilo kanisa walipoua mtoto. Walipoua mtoto na akajinadi yule Said Hussein Mansur, alikuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa. Baadaye akasema akiondoka kwa sheria hii, kwanza akiua wa usalama wa taifa, sheria ikapitishwa, akiua hatashtakiwa kokote kwa kuwa itaonekana alikuwa anatimiza majukumu yake. Yani ni Mungu, huyo ndo Mungu kuliko jaji. Mimi nikasema vibaka hawa mmewapa haki hii tutaona makuu huko mbele, ingawa ni haki walijipa kwa muda. Kwa hiyo wakapitisha sheria, lakini ilionekana sheria iko fair. Wakasema pia mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa akimaliza muda wake akaondolewa, hatapewa kazi nyingine yoyote serikalini. Haikumaliza miezi miwili mitatu, wakamuondoa na kumpa ubalozi. Kasema hakuna cha katiba wala sheria inayozingatiwa, hakuna cha sheria wala katiba inayozingatiwa. Wakampa ubalozi. Sasa katika mazingira hayo, eti wameua mwanangu, kajisema nimeua ili tukutulize Mbarikiwa, nisingemuua mtoto wako, nisingetosha kwenye nafasi hii. Alafu baada ya hapo Mbarikiwa tukupe tufanye kazi na wewe Mbarikiwa, tukusajilie kanisa, tukujenge kanisa. Mwanangu ni sawa na kiasi gani cha pesa? Mimi sio huyo, sio huyo. Wapeni ubunge wa hagama hagama hao, wapeni ubunge. Mimi ubunge wenu sitaki.
Maji yenu sitaki, umeme wenu sitaki, maendeleo yenu sitaki. Alimadamu nyie maendeleo sio uhai wa watu. Alimadamu nyie maendeleo ni vile mlivyopora kumgawia kidogo mnayetaka. Wagawieni hawa wanaopokea, wagawieni. Une ma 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 une ma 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 ma, niacheni nifie porini. Mimi hapana, niacheni nifie porini. Mimi hapana, niacheni mwenye kuniua, wenye kuniua waniulie porini. Niacheni, msinipe cheo chochote, maendeleo yoyote, msinipe, msinipe kama posho, kama hongo, kama kitu cha kuniridhisha. Tuseme huyo mwana mtoto wako ni sisimizi, wa kwangu sio sisimizi. Umwanangu kaka Kanyegesi, mimi mtoto wangu sio sisimizi, sio sisimizi. Hakuwa na hatia, hakumkosea mtu, hakuandamana, hakumkosea mtu. Mwanangu sio sisimizi, sio sisimizi, sio sisimizi. Mwanangu kaka Kanyegesi, mwanangu kaka Kanyegesi, msikiage na Kinyakyusa, sio sisimizi, hakuwa sisimizi, hakuwa sisimizi kwamba hasijaua mtu, hatujaua mtu sisi, pengine sisimizi wa kwangu hapana. Niacheni haki ya kulia, naombeni haki ya kulia, na uzuri siwaombi ninyi, naichukua kwa nguvu, nalipokea kutoka kwa Baba. Katika kitu pekee unajua, hata kama utajua niko gerezani, mi ujue nalia, ujue nalia. Kawaulizeni gerezani, katika mabaya yote ambayo gereza walijitahidi kunifanyia, lakini pia kuna mema walifanya. Kangula, mkuu wa gereza, kuna wakati fulani alitaka kuniadhibu na huenda pale nilikuwa na uwawa kwa sababu ya kosa ambalo sikuwa nalo kabisa, lakini pia Kangula alijitahidi kunitendea mema, alijitahidi. Kawaulizeni gerezani, nilikuwa nalia muda wote, nalia. Kulikuwa na sehemu wanatupa takataka, kumeozana, kuna manzi yanakuzunguka mwili mzima, manzi. Waulizeni wafungwa, nilikuwa nalia kule, nalia toka saa 4 mpaka saa 8, saa 9, muda wa kuingia ndani. Mara nyingi nilikuwa sili chakula usiku, nilikuwa nalia gerezani, nalia. Ilikuwa ni kazi ya wafungwa wakati mwingine kuja kusema Mbarikiwa, yatapita yataisha. Nasema hata yatakakoishia bado hata sina hamu nako, hakuna maana yoyote. Mimi kitu nilicho nacho ninachopigania ni haki, haki tu, haki tu ya kulia, haki ya kulia, haki ya kulia, haki ya kulia. Ndo fimbo yangu ya mwisho. Sina risasi, sijapanga kuua mtu, sijaibia mtu. Mimi silaha yangu pekee, kitu changu pekee, faraja yangu pekee ni kulia, ni kulia, ni kulia. Niacheni nilie, niacheni niwe nalia, niacheni niwe nalia, niacheni niwe nalia, niacheni, niacheni niwe nalia, niacheni niwe nalia, niacheni niwe nalia. Yesu alilia, Yesu alilia muda wote, Daudi alilia muda wote, watu wa Mungu walilia muda wote. Niacheni haki ya kulia, niacheni haki ya kulia, niacheni haki ya kulia, niacheni haki ya kulia, niacheni haki ya kupiga kelele, niacheni haki ya kulia, niacheni haki ya kulia, niacheni haki ya kulia, niacheni haki ya kulia, niacheni haki ya kulia mamangu. Niacheni haki, mwanangu, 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 mwanangu. Hakuna hatia, hakuna hatia, hakuna hatia. Niacheni haki ya kulia, niacheni haki ya kulia, niacheni haki ya kulia. Hapana, hapana. Mimi kama kulia kwangu kuna wakera, kama kulia kwangu mnaona sio haki, mimi sio mtu niliyekataa kufa. Mimi sijakataa kufa, sijakataa kufa, mimi sijakataa kufa, sijakataa kufa. Mara kadhaa mimi nimetoa ushauri, nimetoa ushauri. Nilipotoka gerezani tu mimi nilitoa ushauri, nikasema kama mnaona sistahili kuishi, nipigeni risasi tu, nipigeni risasi tu nife.
Lakini swala la kwamba pengine hapana, utanyamaza tu, kaa kimya, kaa kimya, sisi tunajua wenyewe. Mnajua wenyewe, mnajua nini? Mnajua nini mmeua mwanangu? Mnajua nini? Mnajua nini zaidi ya kuua? Mnajua nini? Mnajua nini? Mimi ninachojua, mungekuwa ni watu ambao mnaona uhai wa watu na thamani, mungekaa pembeni, mungekaa pembeni. Wapeni watu wanaoweza kujali utu wa watu. Hey, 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 hey. Mimi naomba tu, naomba nieleweke, naomba nieleweke, naomba nieleweke. Nitaishi popote, nitaishi popote, nitaishi popote. Naombeni kitambaa kama mnanisikia nyie mlioko. Nitaishi popote, nitaishi maisha yoyote, nitalala popote, nitalala popote, nitakula chochote, nitang'atwa na mbu wowote, nitang'atwa na nyoka wa aina yoyote. Niacheni haki ya kulia, niacheni haki ya kulia. Mimi sijakimbia kifo, mimi sijakimbia kifo, sijakimbia kifo. Wala siogopi kifo. Tatumia kinywa changu, tatumia maisha yangu, tatumia mwili wangu kuonyesha kiwango cha maumivu ambayo bila shaka kila ambaye mtoto wake, mume wake, mama yake, baba yake wa kweli kabisa amedhulumiwa uhai, hali anayojionyesha. Lakini pia nafahamu inawezekana kabisa saa ya kuuawa kwangu atauawa na mke wangu. Walau sasa hapa nilipo, tofauti na maeneo mengine tuliyopita, nimepita nchi kadhaa nikiwa kwenye mapito haya, kusingekuwa na mtu wa kuongea, lakini kwa hapa kuna mtu atawaambia ndugu zangu, tulikuwa na Mbarikiwa jana. Kuna mtu atasema, wala watajua nimeishia wapi, nimeishia wapi. Kwa hiyo kwa hapa walau sasa niacheni kwa mateso yoyote, niacheni kwa kilio chochote, niacheni kwa maumivu yoyote nitakayoishi nayo mimi, niacheni. Niacheni. Mimi naishi kama Musa. Biblia katika waraka wa Waebrania sura ya 11 mstari wa 24 sema, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa muda wa kitambo, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Musa aliona ni afadhali apate mateso kuliko anaona watu wake wanauawa. Bila shaka hata ndugu wa Musa wengi waliuawa. Mimi nimechagua, ndugu wa Tanzania, mimi nimechagua kuliko niwe naona ndugu zangu wanauawa, kuliko niwe naona hatuna haki ya kulia, kulalamika, kujieleza, kujitetea, kumnyosha kidole anayekutesa, anayekuua, anayekutesa, anayekuua, inatakiwa msifie. Mimi nimechagua afadhali niishi nje na sehemu ambayo nimezoea, nimekulia, nimeishi, ina kila kitu ambacho pengine kingekupa vinavyoitwa maisha. Afadhali niishi maisha ya mateso kuliko nionekane nina raha wakati sina raha. Mimi maisha yangu yote nimechagua aina ya maisha, afadhali nikuachie kila kitu, afadhali nikuachie kila kitu, uniachie haki ya utu wangu. Afadhali nikuachie kila kitu. Mwigulu Nchemba, kiongozi, Chalamila, Samia, Kikwete, Abduli, Ridhiwani, nani, Wasira. Mimi binafsi chochote ambacho ni sehemu yangu nitakiwa kupata kwenye nchi ya Tanzania ni sehemu yangu. Chukueni nyie, chukueni nyie. Ukweli mimi kwangu mali haina kazi yoyote, haina kazi yoyote. Ni nchi yangu, ndo alipozikwa mwanangu, Ndio alipozikwa baba yangu. Inawezekana ndo nitakapozikwa. Ninafahamu wakati wowote Mungu akiniongoza kurudi nchini, narudi, lakini narudi kufa, narudi kuuawa. Nafahamu huku niliko sio mbinguni, wala mimi siko Ulaya. Nawaambia tu kweli, nisiye nikauawa mkaze kumbe alikuwa hapa hapa, niko hapa hapa, yani kama mfrei pole pole, niko hapa hapa tu, hapa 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 ambapo unapanda ni gari tu masaa mawili matatu na nikuta. Niko, huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Niko hapa hapa. Na siku chache zijazo nitatangaza nilipo na kwamba patakuwa na kanisa. Niko hapa hapa tu. Kwa hiyo mimi ni afadhali nipate haki ya kulia, nipate haki ya kulalamika, nikuachie kila kitu, kila kitu.